Asifiwe sana. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada nzuri ambayo imefanyika mahali hapa. Mchungaji Ibrahim Masasi pamoja na mke wake, wazee wa kanisa na washirika wa kanisa hili, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumejisikia kufarijiwa sana toka tulipopatwa na msiba huu, tumeona moyo wenu wa upendo mno. Na kwa sababu ya ratiba yetu tunakwenda kuzika maeneo ya Kinondoni makaburini. Basi najisikia ndani yangu nikuambie maneno haya. Mhubiri wa leo amehubiri vya kutosha sana. Hebu tumpige Yesu makofi kwa neno la Mungu. Sababu kuu nne zinazoambatana, zenye faida zinazoambatana na kifo cha mcha Mungu. Kwa sababu hiyo ninatangaza rasmi mchana wa leo, hizi faida nne kuu zisiruhusu nguvu zozote za kipepo kuambatana na msafara huu tunakoelekea kuzika.
Amen.
Kwa sababu ya uwepo wa Mungu, tutakapomlaza bibi yetu Cecilia, palindwe na malaika wa moto wa Jehova.
Amen.
Kila kusudi la kiganga na kichawi lisiweze kufika mahali pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Kama unaamini hivyo sema amen. Amesema lolote mtakaloweza kulifunga duniani atafunga mbinguni, mtakalolifungua duniani naye atafungua. Tumefunga kazi zote za adui, tumefungulia uwepo na ulinzi wa Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
Tutakapomaliza kuaga, tutakuwa tunaelekea Kinondoni makaburini. Msafara wetu bila shaka tutaongoza barabara ya kwenda mjini, lakini tutashuka huku kupita baharini. Tutapita baharini Ununio, njia Ununio. Tutarudi tena pale Mbuyuni. Tukifika Mbuyuni tutafika kwenye mataa, alafu pale kwenye mataa tutashuka tena chini, kwa maana tunapita kama tunaelekea tena baharini. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ili tuje tutokee Moroko ama ubalozi wa Marekani. Kisha tutakunja pale, tutaelekea kama tunakwenda mjini. Kabla ya tukishashusha yale mataa ya kabla ya kufika Selander Bridge, kuna kona tutaingia mkono wetu wa kulia, tutapita Leaders Club, tutaelekea pale makaburini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako matangazo machache ambayo tumegundua ya kwamba tutayafanya pale makaburini kwa maana ya risala ama wasifu wa marehemu. Tutausoma pale ili kupunguza angalau muda, huku tulipo ni mbali sana kulingana na jiografia yetu tunapokwenda kuzika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikuombe kila mtu aliyefika mahali hapa usibaki. Yako magari ya kutupeleka mahali pale, ungana pamoja na sisi tuweze kwenda kumzika mama yetu, ndugu yetu, bibi yetu kwa pamoja. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini mchungaji, niseme jambo moja. Nilipokuwa hapa nilisikia kutokwa na machozi. Unaweza ukatafuta nyumba nzuri ya kupanga, unaweza ukatafuta mahali pazuri pa kupanga na ukaenda kusurvey hiyo nyumba peke yako, lakini siku ya kifo kuna watu wataandaliwa kwa ajili yako. Kuna watu Mungu atawaweka kwa ajili ya msiba wako.
Kweli kabisa.
Mpe Yesu maisha, usiangalie mazingira. Mungu atakuandalia mazingira mazuri utakapomaliza safari yako.
Amen.
Nijisikia kutokwa na machozi ya furaha kwa jinsi ambavyo Mungu amemwandalia mtumishi wake mazingira mazuri.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tupige makofi mengi mtumishi wa Bwana. Asante sana, asante sana, barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Thank you sana.
Kwa ajili ya kuelekea pale makaburini. Tubarikiwe.
Amen. Amen. Asante sana. Amen. Asante sana. Basi hebu turudishe taratibu kabisa. Alafu baadaye tumshukuru Mungu, tuombee safari tunapokwenda kuanza hii safari. Amen. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Microphone. Microphone. Yeah. Amen. Asante. Basi naomba tufunike macho yetu, tumwombe ndugu yetu William amshukuru Mungu na kuahirisha kipindi hiki. Tupate microphone. William, shukuru.
Tufunike macho tuombe. Baba, kwa mwanadamu ni saa ya huzuni, lakini tunahitaji faraja yako. Tunakushukuru mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Tusaidie sasa tunapoanza safari ya kwenda Kinondoni kwa ajili ya kuhitimisha jukumu hili ambalo liko mbele yetu kwa siku hii ya leo. Tangulia na sisi Mfalume. Magari ambayo tunakwenda kuyapanda yalindwe na wewe, yaongozwe na wewe. Tusaidie katika dakika za kwenda, tusaidie katika dakika za